Lakini unaweza kushuhudia namna shabiki wa klabu ya Simba huyu akiwa na furaha, anacheza nyimbo za klabu ya Simba, anafurahi kujua timu yake leo inakipiga hapa. Amevaa bwanga, amevaa makoti, amevaa Misso Misondo na kwenda kuzungumza naye mwamba kabisa. Bwana, mambo vipi mkali?
Mambo poa brother.
Bwana, naona mikoti mikoti ya Misso Misondo hii, si ndio?
Misondo hii.
Ndo style yenu hii.
Ndo hii ni staili ambayo ndo kwa siku hizi mbili tatu lazima tuwe tunaisupport, tunamsupport ndugu yetu Misso Misondo DJ.
Mnamsupport Misso Misondo, DJ wenu bora kabisa.
DJ wetu.
Lakini leo mna mtihani mkubwa sana, mpo na Mwarabu hapa.
Mtihani gani huo? Huo mtihani.
Simba anahitaji alama tatu pekee. Kwa mara ya kwanza Simba hana matokeo ya sare la kufungwa. Hatima ya Simba leo ni kupata ushindi dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini mashabiki hampo wengi. Mna hofu na mchezo au nini?
Mashabiki wengi kwa sababu unavyoona toka asubuhi mageti yamefunguliwa na ikiwa ndani ya uwanja kuna burudani, kuna Misso Misondo, ikiwa watu wanapata burudani ndani. Wengi wameingia na mpaka unavyoona sasa hivi mashabiki wengi kama unavyoona. Kwa hiyo mimi nasema kwa Simba ni furaha na kila mtu anahitaji Simba iweze kufanya vizuri na tuweze kuchukua pointi tatu.
Uhakika leo ni nini kwenu?
Uhakika kwetu sisi ni kuwafunga tu ili kuweza kuchukua pointi tatu, na pia tunajiamini. Tunajiamini na kikosi chetu cha Benchika sasa hivi kipo bora kikosi chetu, na ikiwa Benchika yupo imara kabisa na kikosi chake na wachezaji wake.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Benchika leo ndo mgeni rasmi. Maana yake leo mmempa jukumu yeye la kuivusha Simba kwenda hatua ya alama tatu, si ndio?
Ndio. Yeah.
Na unafikiri mzigo atauweza huu?
Mzigo anauweza, kwa nini asiuweze? Hebu angalia toka Benchika alivyokabidhiwa timu mpaka leo hajawahi kuruhusu hata goli hata moja. Benchika anapambana iwe sare au ashinde. Na mimi nakuhakikishia leo hapa kwa Taifa, katika uwanja wa Taifa hapa Wydad hatoki. Lazima hapa apigwe goli mbili au tatu.
Kwani mechi ya kwanza ya Wydad na nyinyi ilikuwa matokeo ngapi ngapi?
Mechi ya kwanza ilikuwa ni 1-0.
Benchika aliruhusu goli la kuruhusu.
Nani?
Benchika.
Benchika. Ile tunahesabu kwamba sio goli. Sio goli kwa sababu ni goli ambalo yani dakika za nyongeza zimeisha. Dakika za nyongeza zimeisha. Yani ilikuwa dakika tu zile za nani za refa. Ndio ikawa goli limeingia. Lakini tunasema kwamba si mbaya. Fresh, dakika 90 zimeisha za Benchika ambazo zile ndo dakika sasa ambazo yeye katika yeye ndo yeye anaangalia kwamba je, kazi yangu mimi au kocha wangu mimi ni dakika 90 na dakika 90 zimeisha. Hatuna alama naye Benchika.
Bwana, kuna siku mlimpa mechi Kibu kama hivi. Alafu akatokea maafa hapa.
Kibudi. Ni kweli tulimpa mechi Kibudi na kweli kwa heshima tuliompa na amefanya kazi vizuri, ametii kwa ugeni rasmi tuliompa na akaweka kamba. Ila ni mechi ambayo sisi ni watu tumefanyiwa sisi figisu ili kuonekana sisi tukose pointi tatu, na kweli tumezikosa, na advantage ya kushinda sisi tulikuwa nayo. Ni mchezo tu.
Ni mchezo tu.
Yeah.
Nataka unipe style ile bwangala, makele ni bwangala bwangala. Bwana, ndani umevaa lakini.
Bwana nipo vizuri, nipo vizuri.
Ndani umevaa. Maana saizi ya Pepe Kalle umekonda mzee wangu.
Hii mjukuu wa Mzee Majuto, mimi nikiwa Kamshange mjukuu wa Mzee Majuto, huu ndio urithi wa babu yangu Mzee Majuto.
Hii ya Mzee Majuto King mwenyewe.
King Majuto ndio hii hapa hii.
Hii ndo hii mjukuu wa Majuto Kamshange hii.
Kamshange hasa ndio hii.
Sasa hii mbona uenei mzee wangu?
Hii mimi naenea. Acha sasa hivi nile nishibe.
Bila vishikizio hivi singekuwa chini.
Hamna. Ni la style tu. Kwani kila nguo sio kwamba ni vifungo tu. Kila nguo sio kwamba ni vifungo tu.
Kila nguo.
Yaani sio vifungo tu. Yaani kuna baadhi ya nani nyingine vishikizio unakuta labda kamba ya nguo. Kwa hiyo ipo hivyo.
Sasa hii mbona mkanda haina? Kwani mkanda hamna mkanda? Maana mambo mambo sio hadharani haya.
Hii ndio style. Haya mambo
Vitu viko nje, viko ndani.
vitu vipo, vitu unavyoviona?
Vitu viko Lupaso au?
Baba kwa Mkapa huko.
Acha maziara. Bwana, lakini ndani umevaa. Ndani umevaa.
Nipo vizuri.
Ndani umevaa.
Nipo vizuri.
Bwana, shemeji yuko wapi?
Bwana shemeji yule
Yule mwenye unatembea naye mmoja anakuwa ana kichuguu hivi.
shemeji ambaye alikuwa anatembea naye mwenye oo, yule ni mimi ni mke wangu.
Yuko wapi shemeji?
Yule yupo nyumbani, nimemwacha ili mimi niweze kuja kufanya kazi huko.
Leo kazi haimuhusu hii.
Kazi haimuhusu. Acha mimi nipambane kwanza.
Sasa bwana mtazamaji, huo ni sehemu ya msafara wa baadhi ya maofficers ambao wanaingia kuelekea kwenye mchezo mkubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wenzenu wamesema kesho wasimuone mtu ambaye ana jezi ya Yanga hapa. Lakini nyinyi naona hapa watu wana jezi za Yanga wapo.
Au nyinyi inakuwaje? Maana wenzenu wanapiga mkwara kabisa.
Unajua sisi wana Simba au mashabiki wa Simba, sisi hatuna vurugu na sisi tunawakaribisha kama ikiwa ni mashabiki wa upande mwingine, ni wote ni mashabiki, tunashabikia burudani, tunashabikia mpira. Kwa hiyo mpira sio kugombana. Sawa, na burudani hii utakapokuwa wewe ni mgomvi, ina maana utakuwa wewe sio mshabiki. Sawa? Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba sasa hivi tumeimarika, tunawakaribisha wanayanga wafike hapa, wavae jezi zao, waingie ndani, tuna waisapoti timu kwa sababu siku ya leo wanapovaa jezi ya Yanga au ya Simba tunalisapoti Simba, na Simba itakaposhinda tunakuwa tunaisapoti taifa letu. Endapo taifa litakapokuwa linaonekana kwamba kweli taifa tunalinunua sisi, baadhi ya timu mbili Simba na Yanga, tutakuwa taifa letu linakuwa lipo juu na timu pia zinakuwa zipo juu.
Kwa nyinyi mnamwambia tukina Ally Kamwe na vijana wake waje na jezi zao tu leo.
Waje tu na jezi zao. Kwani wote tunakuja kuangalia ni si mpira? Waje na jezi zao, waje wavae, waangalie mpira, wamemaliza basi warudi nyumbani wakapumzike. Lakini kama wao wanakuwa siku yao ya kesho wanaona kwamba sisi tusivae jezi nyekundu, wanataka nani njano tu au kijani, wao wenyewe tu ni misimamo yao, lakini sisi kwetu sisi tunawakaribisha hivyo. Sisi hatuna hiana.
Au sio?
Sisi hatuna kubwa.
Hamna baya.
Sisi hatuna baya, wao waje tu.
Nyinyi hamna kubwa.
Sisi hatuna kubwa wala, yani sisi hatuna baya, wao waje tu. Waje watusapoti, wakisapoti Simba na leo ikishinda ina maana ni sasa na taifa letu linaonekana kwanza ndio tunalisapoti taifa linaonekana lipo bora zaidi.
Au sio?
Yeah.
Bwana, hii ni Misso Misondo hii unaiona hii DJ wa Simba na mwamba kavafu chini kalandula moja Kijamaika, yani msela sana, na anasema kwamba leo Simba mambo pie tu, mambo mazuri, na hii ni ishara kwamba Wydad Casablanca leo kazi yanayo.
Msela sana anayo pamoja sana.
Bwana, asante sana kwa mazungumzo mwanangu.
Yani leo Wydad Casablanca sisi tunataka tumkafini mapema na tuweze kumzika mapema.
Leo
Kama sio kumsafirisha basi tutamzikia hapa hapa. Na hapo baada ya hapo tukutane tena kwenye ligi. Maana sasa hivi Simba ndio imewaka. Simba sio ile. Jana tulikuwa Bunju pale. Bunju tukawaona pale baadhi ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi au mapo katika mazoezi ya mwisho, na mimi mwenyewe nimehakikisha kina Klamo wapo na wengineo wapo. Tulikuwa na kina Pasi Milioni na kina nani mashabiki wakubwa wakubwa Zaramo, Mzaramo yule. Kwa hiyo mimi nasema mashabiki tulieni, hii Simba ishawaka sasa hivi. Simba hii hakuna mtu atakayelingana na Simba Sports.
Bwana, fanya uende basi wanangu, nipate picha ukiwa unaondoka. Bwana, huyu amemaliza shughuli masuruali. Muona nyuma ile inapwala pwalala, yani inapwaya. Aga, iga, iga. Bwana, hao mara mashabiki wa klabu ya Simba tayari kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa gate number D na wanafurahi kapelo kubwa. Yule ni mjukuu wa King Majuto, mfalme legend kwenye tasnia ya comedy ambaye kwa sasa tunaye duniani, amepumzika kwenye nyumba ya haki.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.